Nawaambieni tu kweli watu wa Mungu. Maana kama mimi wakati ninachumbia, kitu ambacho mchumba wangu alinisurprise, nafikiri yuko hapa mke wangu huyo, nilishangaa siku moja niletea wembe wa Topaz. Yuko wapi huyo mke wangu, yuko wapi? Nikajiuliza mimi ni kwa yule kule ananipungia, maana najua ana shida ya speaker, akiwa karibu na speaker hawezi kulala, kichwa kinauma kweli kweli. Akanipa zawadi ya wembe. Wakati huo nilikuwa nazipenda ndevu zangu sana, zimenawili kama shamba darasa. Nikajiuliza huyu dada anatafuta nini? Kwanza nikajikausha. Nimetoka siku moja, nilikuwa ni mchungaji tayari. Siku moja nimekuja anakutana naye ananiuliza, ule wembe unao? Kati huo na ndevu zangu tu zimechanuka. Nikamuuliza unataka nini? Anasema kwa hujui matumizi ya wembe. Nikasema si wanakatia kucha. Anasema hata ndevu nazo nao, maana alikuwa ana mipaka sana. Akasema hata ndevu wembe unanyoa. Nikajua huyu mama anayekuja kuwa mke wa mchungaji hapendi ndevu. Sasa nilikuwa mbishi kwa muda mrefu sana, kwa sababu nilikuwa nikinyoa na wembe mapele yanaumuka kabisa. Kwa hiyo nikajizatiti, nimekuja kuona naye sasa hapo mara ndevu namwambia ninanyoa lakini panaumuka. Yaani hii dunia jamani, tumetoka mbali. Tumehangaika kutafuta namna ya kufanya ili ngozi isireact. Mpaka miaka ya hivi karibuni, nafikiri wakati huo nimehamia CTF. Ndio nikapata akili. Mtu mmoja, ni mama mmoja hivi wa Kimasai, akaniambia, mchungaji, huwezi kuwa na hizo vijipu vijipu hivyo. Ulimwengu huu umeshatoa teknolojia. Nikasema ipi? Akaniambia hebu jaribu. Kwa kweli ndiye aliyeniokoa. Lakini kwa sababu pamoja na hivyo nikisafiri tu nikirudi ananiambia hizi ndevu zimekuja. Ninajua hapa ananiambia nenda unyoe. Kwa hivyo mwisho nika maintain na mimi. Maana kama ndevu mke wangu hazifurahii, sasa nikifuga ndevu nafuga kwa ajili ya nani? Kuna Hadija mwingine nitafuta kwa ajili ya ndevu? Maana niliye naye hafurahii ndevu. Mnisikie nyinyi mliooa na kuolewa, ubishi mnaofanya hauna maana yoyote. Maana anayekushepu ni huyo mke wako ama mume wako. Sasa kama muonekano ulio nao mwenzi wako anakataa, umekazana nao kwa ajili ya mashoga, mashosti, sijui manani, hao ndio unakaa nao kwenye nyumba. Ndio maana nikasema pengine utakuwa una watu nje ya ndoa yako.